Yo, what's good my people? Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni safi kabisa na vitu vinazidi kwenda vile ambavyo vimekuwa vimepangiliwa kwa namna moja au nyingine. Bwana, ukisikia sauti hii basi unajua kwamba kuna hot news ambayo tunaenda kuivumbua kwa namna moja au nyingine na kuiweka wazi, kwa sababu hapa ndipo mahakama ya kila kitu ambacho kinakuwa kinafanyika kinakuwa kina be revealed kwa namna moja au nyingine. So kuna big issue of course ambazo zinawahusu ma super giant wakubwa sana kutoka kwenye industry ya mziki kutoka hapa 255 Bongo, ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana na kuendelea kuwakilisha pia nchi katika namna ambayo imekuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana. Na hawa bwana, huwezi ukaacha kuwazungumzia kwa sababu hawa ndio wamekuwa waki open the door katika sekta mbalimbali pia kujikuta kwamba wanazidi kufanikiwa kutoka hapa TZ, na hivi ndivyo ambavyo wamekuwa wakizidi ku blow up siku hadi siku, kujikuta kwamba wanazidi kuongeza numbers katika mitandao ya kijamii ambao hawa wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa kwenye kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So hii ni issue ambayo ikiwahusu masuper giant ambao sio wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba bwana hawa wamekuwepo kwenye relationship ya mapenzi kwa takriban for couple years mpaka sasa hivi, na wamezidi pia kufanya maisha zao zinazidi kuexcel kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaona mafanikio kama mtu Diamond Platnumz yanakuwa yanazidi kukua siku hadi siku, na right now tunazungumzia utajiri wake net worth basi ni takriban kama dola za Kimarekani milioni 13, kitu ambacho kwa TZTZ basi tunazungumzia milio ya bilioni mingi sana hapo. So kuna issue hii ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikiweza kuonesha ma superstar baadhi bwana wakiwa na lol kipande cha Italy Como huko, wakiwa wanaendelea kula vibe kule na kuhakikisha bwana wana hakikisha kwamba mambo yanakuwa yananyoka kwa namna moja nyingine. So wakiwepo huko na baadhi ya masuperstar ambao wameweza kuonekana kule, ameweza kuonekana Diamond Platnumz, ameweza kuonekana DJ ambaye anaitwa DJ Jozi, lakini pia ameweza kuonekana Nenga, lakini pia kuna baadhi pia ya watu tofauti tofauti, lakini pia manager pia wa Diamond Platnumz nikimzungumzia Sallam SK ameweza kuonekana kipande kile. So katika hafla hizo ambazo walikuwepo pamoja bwana, kuna issue nyingi sana ambazo zimeweza ku rise up, na mwisho wa siku bwana, hichi ndicho ambacho kimeweza kuzua jambo kubwa sana kipande cha Italy kikiwa kinaenda kumgusa direct msanii huyu ambaye anaitwa Diamond Platnumz baada tu ya ujio pia wa Zuchu bwana kuweza kuonekana akiwepo Italy. Kumbuka kwamba ilitokea mara ya kwanza kipindi ambapo wapo Dubai, Diamond Platnumz alitangulia kwenda Dubai baada ya kutoka Paris France, akashuka zake kipande cha Dubai, lakini akakaa couple days, basi tukamwona Zuchu naye ameweza kufika pale na kwenda kulol, na ndicho ambacho kimeweza kutokea pia right now. Baada ya kukaa muda mfupi bwana, tumeweza kumwona Diamond Platnumz akianza kuroll na mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Zuchu katika kisiwa ambacho kimekuwa kitulia sana kwake, anakiita ni kama paradise hivi, ambayo inaitwa Como Italy kwa upande wa Diamond Platnumz. So wakiwa pale bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vimehappen kwa sababu Diamond Platnumz bwana ameweza kumfanyia vitu ambavyo vya tofauti ambavyo Zuchu hajawahi kuexperience kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu anatoka huku 255 akiwa anaelekea kule akiwa tayari kwenye mindset yake, basi amekutana na majambo mengi sana, kwa sababu tayari ameshatoka kukutana na maneno kutoka kwa Zari the Boss Lady akiwa anamzushia kwa namna moja nyingine kuweza kumwekea wazi kwamba sababu zake ambazo zinamfanya aendelee kuwa king'ang'a kwa Diamond Platnumz. So vitu kama hivyo ambavyo discussed kwake na vimekuwa vikimfanya pia awe ana feel katika namna ambayo inakuwa ni baya zaidi au mbaya kwa namna moja au nyingine, amekuwa akiendelea kuviface. So anapandisha kule kama ni sehemu kwenda ku refresh mindset, lakini pia kujihakikisha anajiweka kuwa better version of herself kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz kwa kuwa ameigundua hili akawa na play part ya kisawasawa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So well and good bwana, hii issue imeweza kublow up sana kwa sababu imekuja kuwaonesha kwamba hawa ni watu ambao Relationship yao basi imekuwepo ni ya kiutofauti sana na masuperstar wengine, na of course imekuwa ikifuatiliwa kwa asilimia kubwa sana na idadi kubwa ya watu kutokana na hizi elements ambazo wanakuwa wanazifanya au hizi dramatic wanakuwa wanazifanya kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna drama nyingi ambazo zinakuwepo. Kuna wakati unaona wanagombana, lakini kuna wakati mwingine wanakuwepo katika mahuba mazito sana ambayo hao wengine yanakuwa anawafunga hata midomo haters ambao wamekuwa wakiwish kuona hawa hawafiki katika goal yao ambayo walikuwa wameiset ya kwamba Zuchu aweze kupata watoto na Diamond Platnumz au familia, lakini pia kuweza kujikuta kwamba dakika ya mwisho anaolewa na Diamond Platnumz. So haters wamekuwa wakipinga sana vitu kaa hizi zisiweze kutokea kwa namna moja nyingine, lakini well and good bwana, vitu vimezidi ku happen kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuchange kwa asilimia kubwa sana. Tunaona level ambayo anamuoneshea Zuchu kipande cha Italy Como ni imekuwa ni kubwa sana, mahaba ambayo of course yamezidi kuvuka mipaka kwa namna moja nyingine na kuonesha kwamba kweli right now bwana amekuwa ni mtu ambaye ni romantic, na sometimes wanasema bwana environment inachangia sana kwenye maendeleo yako binafsi, lakini pia na hata kwenye mahusiano. So huenda kutokana na kwamba Como Italy ni sehemu fulani ambayo iko ni peaceful sana, lakini pia kule bwana hakutani na watu wengi au kuinteract na watu wengi sana ambao of course wamekuwa wakimletea maneno tofauti tofauti ambao of course yamekuwa akidistort ule upendo wake na vitu kaa hizo, ila kwa huku akija Bongo basi mishe zinakuwa ni nyingi sana, kwa sababu kila anayekutana naye anakuwa anazungumza kitu chake, kitu ambacho kinamfanya pia ashindwe kuwa na feel free kwa namna moja nyingine, na kujikuta kwamba kuna wakati anakuwa na fail kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa namna moja nyingine. So all in all, hivi ni vitu ambavyo vimeweza kuwa dedicate watu kuweza kuwaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo couple yao bwana inazidi kwenda na inazidi kuexcel siku hadi siku, na mahaba yamezidi kuwa makubwa sana. Na tukumbuke kwamba pia Zuchu aliweza kurudi kipande cha Zanzibar pale na ameweza kufanikiwa pale kwenda kujifunza new skills za how to handle kumhandle mpenzi, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz ana meet na wanawake wazuri sana, lakini pia anakutana pia na wanawake ambao kuna mashape ya balaa kumzidi Zuchu, lakini Zuchu bado yuko ameweza kupendwa na Diamond Platnumz. So kuna vitu ambavyo extraordinary ambavyo huwa anamfanyia ambavyo hivi inazidi kumfanya pia Diamond Platnumz bwana azidi kumuona Zuchu ni mtundu katika masuala yale ambayo yanahusiana kwenye masuala ya kimapenzi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hivi ni vitu vyote ambavyo of course vimekuwa vikiblow up sana katika mitandao ya kijamii na vikizua mzozo mkubwa sana na kuweza kuwashangaza pia idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wamekuwa wakiona drama kwa drama ambazo wanakuwa na wanazicheza hawa wawili, basi zimekuwa ni nzito sana na zikizua attention kwa watu wengi sana, kwa sababu unakuta kuna wakati Zuchu anachukua mabegi kutoka kwa nyumbani kwa Diamond Platnumz anaondoka na vitu kaa hizo, na hii ni issue ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini baada ya siku chache mbele tunaona amerudi tena katika mikono ya Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.